Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Ash-Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darin amin. Naam. Tuko katika ile sherehe chini eh? Anasema hukumu musabaqa, hukumu ya musabaqa, kushindana mashindano. Qawluhu hukmu musabaqa an-nadbu lirijali al-muslimina, ni sunna kwa wanaume Waislamu, lakini biqasdi jihadi, kwa kusudio la jihadi. Wanashindana kupeleka ndovu, farasi au ngamia kwa ajili ya jihadi, au kurusha mishale au mikuki kwa ajili ya jihadi. Mashindano yao kwa ajili ya jiandaa kwa ajili, basi ni sunna kufanya mashindano kama hayo, kwa sababu ya kwamba anajipasha moto viungo kwa ajili ya mazoezi ya jihadi. Wali ibaha, na ni ibaha bighairi qasdi, pasina kusudia jihadi. Ubaha ni kushindana na farasi wao, watu kila mmoja farasi wake, au ngamia au ndovu, au kushindana kurusha mishale bila kusudio la jihadi, mubaha. Na jambo la mubaha wa khusa ma yubahu bistiwai alfi'li wa tarki ala sawai, ufahamu husisha lile lilokuwa la mubaha kwamba liko sawa sawa, alfi'li wa tarki ala sawai, kulifanya na kuliwacha sawa sawa. Ukilifanya upate thawabu, ukiliwacha upate dhambi. Ndio jambo la mubaha. Kama kula, taka kula, taka kutokula, shauri kwako. Kulala pia, taka kalala, utaka kutolala, shauri kwako. Lakini ukitia nia nzuri utapata thawabu. Naam. Walujubu, na wajibu, in ta'ayyanat tariqan lilqitali likufari, itakuwa ni wajibu watu kufanya mazoezi ya mashindano, musabaka, kufanya musabaka itakapokuwa intayana, itakapolazimu tariqa lilqitali kufari, njia kwamba kupigana na makafiri. Kuna sababu hasa inapelekea kwamba watu wapigane na makafiri, basi lazima watu wafanye musabaka, washindane katika farasi, ngamia, tembo, kurusha mishale, vile vitu ambavyo wao wanataka kutumia ndani ya vita. Walkaraha, na ni karaha idha kanat sababan fi qitali qaribin kafirin lam yasub Allah rasula, itakuwa karaha itakapokuwa vile musabaka ule unapelekea sababu ya kupigana na mtu aliyokuwa karibu, jamaa yake mtu wa karibu, lakini kafiri, lakini kafiri yenyewe lam yasub Allah wa rasula, hajamtukana Mwenyezi Mungu wala mtume sana sana, kakaa kwa usalama, hana tabu. Sasa kufanya mashindano kama hayo itakuwa nini? Itakuwa karaha, ikatapelekea sababu kupigana na jamaa yake mtu wa karibu aliyekuwa kafiri, lakini kafiri huyo hamtukani Mwenyezi Mungu wala hamtukani mtume sana, katulizana na ukafiri wake. Bal hurmatu, na itakuwa haramu kufanya musabaka in qasada biha muharraman, ikiwa amekusudia mtu kwa musabaka jambo lilokuwa limeharamishwa, kaqat'i tariki, kama qat'i tariki, anafanya musabaka ili awe mtu akusimama njiani, anayepita ampore, amue, amtishie. Kama tulivyosoma kule mlango wa qat'i tariki. Wa hiya lazimatu fi haqqi multazim iwad, na musabaka itakuwa ni lazima kwa mtu ambaye aliyejilazimisha kwamba atatoa badali. Tushindane mimi naye kurusha mishale, mimi nitatoa 100,000. Atakayeshinda katika kuipiga mishale pale, kama tutakavyofahamu, tutakavyoeleza mashindano yanavyokwenda, au kuendesha farasi, mimi kasa natoa, nashindana mimi naye, nikitoa hizi 100,000 kwamba atakayeshinda achukue, basi siwezi kuutengua huu musabaka hata kama tujaanza bado. Sasa basi bwana, umetengua, basi tusishindane tena. Haiwezekani. Tushindane tu, ima laki nitoke nimpe aliyoshinda, au ibaki pale pale kwangu mimi peke yangu. Akitoa na mwingine ikawa mimi natoa na yeye anatoa, hatuwezi kufanya sisi watu wawili, itakuwa kama kamari. Sasa aingie watatu muhallil, sawa eh? Tayeb, tutakuja kufahamu mbele huko. Basi wa lazima tu fi haki almultazim al-iwad, wa musabaka itakuwa ni lazima watu wafanye musabaka katika haki aliyejilazimisha aliwadhi kutoa badali, kutoa ile kitu ambacho mtu akishinda atachukua, sawa eh? Alislamu, Uislamu yaamuru bilistidadi wa idadi alquwa, Uislamu unaamrisha watu kujiandaa na kuweka maandalizi ya nguvu, wasibaku na kushindana, min alidadi, katika kujiandaa.
Kuongeza idadi ya nguvu katika nini jeshi. Watatarihi alahkamu alkhamsa, na huja inapelekea hukumu tano kama ilivyotaja nyuma kule, kama dhakara almusannif, kama alivyotaja mtunzi, manduba kwamba ni sunna, katadribati alaskariya wa tamarini alyawmiya lijunudi, kama ku jambo sunna kama kuwapa mazoezi askari wale jeshi, kuwapa na mazoezi majaribio ya kila siku kwa ajili ya jeshi lile. Kalmunawirati allati hiya juzu min at-tadrib al-askari, sasa kutazama ile neno munawirati almaarufu al-yawm, sijui ni munawirati, sijui mafashfashi haya, hey, inaweza kuwa mafashfashi mambo ya kijeshi, Allahu a'lam. Sasa tazama nimesahau haya. Watuta junud fikra amalia ala difai wal hujum, pia watapewa wale jeshi lile askari fikra ya kikazi ya kiamali, maana yake physical, maana sio theory tu kwamba umeeleza, waingia kazini sasa afanye kitendo. Ala difai, namna gani ya kujikinga, wal hujum, na namna gani kushambulia. Sawa eh? Wakati takunu mubaha, wakati mwingine musabaka, mashindano hayo inakuwa mubaha, idha kanat mujarrad riyadha, ikiwa ni kwa utakafu, utakata kwa riadha tu, kwa usafi wa riadha, watu wanafanya riadha, mazoezi tu, na kwa mubaha kwa mazoezi bana, kurusha mishale, naye ataipiga mishale kwenye dori ile pale, ataipitisha kwenye ubao. Kuna namna ya kuipiga ile mishale, kuna kusema tu tupige, tulenge kitu fulani, tuingize pala fulani, kisha kuna kupiga mshale utokeze upande fulani, unajua kupiga mshale utoke sasa, utoke pite pale, utoke upande wa pili, kuonesha kwamba kila mtu ana uhodari kurusha ile mishale. Hapo tutakapofahamu mbele inshallah. Idha kana mujarrad riyadha, wakati takunu wajiba, wakati mwingine musabaka inakuwa ni wajibu, idha taayanat tariqan lijihadi, itapokuwa imelazimu njia kuelekea kuna jihadi, itakuwa ni sasa ni lazima watu wafanye mazoezi mtu apelekea kwamba kuna jihadi mbele yetu, au lidifaa anil watani alislami, au kukinga mji wetu wa Kiislamu, kuna makafiri wanataka kuja kutuvamia, itakuwa sasa watu lazima afanye musabaka, mashindano. Wa makruha, na ni karaha. Wamathala alfuqaha bi surati likaraha, wamepiga mfano mafuqaha rahimahumullah sura hii ya karaha. Idha kanat sababan fi qitali kafirin qarib, hii karaha inakuwa vipi? Amepiga mfano mafuqaha, amesema itapokuwa ile musabaka ule sababan, ndio sababu fi qitalin kafirin qaribin, kupigana na kafiri alikuwa jamaa yake mtu wa karibu, sio karibu kwamba labda unakaa karibu, jamaa yake sasa mtu wa karibu kwa kihusiano kinasabu. La yasubu Allah wa rasula, amtukane Mwenyezi Mungu na mtume. Sasa hiyo ndio njia ya karaha, kufanya musabaka kwa ajili ya kupambana na kafiri ambaye wa karibu, wala hana kumtukana Mungu wala kumtukana mtume sana. Wa muharramatu, na musabaka itakuwa ni haramu watu kufanya musabaka, kalladhi yatadarabu biha ala sariqati au qati tariq, kama mtu ambaye anajifanyia mazoezi kwa musabaka ili apate namna njia ya kuiba na njia ya kuwa yeye ni qatu tariq, kusimama njiani kupora watu, kutisha watu na kuua ikiwezekana, ndio inaitwa qatu tariq. Alafu anasema wala tusanu almusabaqatu linnisa'i idha kanat bi'iwadin, huu musabaka wa haya mashindano hayasuniwi kamwe kwa wanawake itapokuwa wataka kutolewa nini badali aiwadhi, kwamba shindaneni kisha kutatolewa kitu fulani kadhaa, au mmoja wa tushindane alafu yeye atatoa kitu kadhaa. Kwa wanawake haikusuniwa habari hii. Wa ahfadhu min baadhi shuruhi alminhaji, anasema Sayyid Muhammad Shatir rahimahullah, anasema mimi nahifadhi, kuna kitu nimehifadhi kutoka katika baadhi ya sherehe za minhaji Talibina, kitabu cha Imam An-Nawawi rahimahullah, anna hunalika min al-ulama man qala innaha tusannu lin-nisa'i kazarkashi. Huko katika hizo sherehe katika wanazuoni kuna anayesema kwamba musabaka huu unasuniwa kwa wanawake wafanye nao pia kazarkashi, kama Imam Zarkashi rahimahullah Ash-Shafi'i katika dhehebu la Imam Shafi'i. Wayastadillu, na anatolea dalili bi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabaqa sayyidatana Aisha radhiyallahu anha, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mashindano na mwana Aisha radhiyallahu anha. Walianna alqit, anfahamu, kuna wakati ndo kwanza kamuoa Mtume sana mwana Aisha mdogo, ana miaka 9 tu, kamuoa na miaka sijui 7, miaka 9 ndo kaingia naye ndani.
Kamua ana miaka 7, ana miaka 7, kaingia ndani ana miaka 9, kaingia naye ndani dukhul. Basi hapo hapo kafanya naye mazoezi kwenye makawanda huko kwenye majango, ambia hebu twende mbio kidogo. Wakaenda mbio, mwanamke yule bado akihafifu chepesi, hajakuwa na mwili bado, akamtangulia Mtume sana mbele, kwa akafurahi mwenyewe kashinda. Mtume akamwambia sawa basi umepata hiyo. Akamtazama mpaka akamkuta sasa kishanona nona kidogo hivi. Akaambia hebu tujaribu kufanya twende mbio tena. Wakaenda mbio. Na Mtume sallam ni watu wanakwenda jihadi kila wakati, hayuko legelege. Hata ingekuwa masahaba wengine wale watu kila wakati wanakwenda jihadi, atakwambia tena hawezi kwenda mbio vipi? Basi haya mbio, kwenda mbio akashinda Mtume za sallam, akawa yuko mbele, akamwambia hii leo hii ile ndio nipita siku ile imenipita leo. Mabedui wakioa, mabedui wakioa, mabedui wakioa takiwa kitoto kidogo, mwingine ndani mpaka ufurushane mbio kama jogoo na kuku. Unafahamu eh? Mbio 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 mbio, tena tegemea utapelekwa mbio siku moja, siku mbili, wiki. Bwana mmoja hapa Unguja wa Kiarabu alikuwa Omani, kishakufa Mungu mrahamu, katamani kata kwenda kwa Ubedwini, akaoa mbedui ne mashallah, alikuwa na mwili yule anakwenda mbio kaa kanga. Akasema hapana, nataka miezi mimi msipate kitu hapo. Akaingia na gari tu, anamfukuza na gari, akamkuta huyo hapo mpaka sema gari, akashuka na yule kishachoka, ambia nitaweza kwenda mbio mimi, ndio ikapatikana dukhuli yake. Lakini alafu akaa naye wanawake wenyewe kibedi, adabu zao zatosha wenyewe, akamwacha. Alafu wanawake kibedi, ukitaka kuingia naye ndani lazima kwanza uende naye mbio, ndio utaingia ndani. Kama uende mbio basi pati kitu. Haya basi, anasema wali anna alqitala, na kwamba kupigana huku kad yajibu ala almar'ati, kwamba inakuwa ni wajibu kwa mwanamke fima, katika hali ambayo idha hajamana aladuu fi biladina, akitushambulia adui sisi katika mji wetu, au daati dhurufu, au zikapelekea dhurufu limusaadatihinna, kwa kusaidia kwao, litamridhi wa tadhmidi jarha, tamridhi kuuguza wale wajamaa wale waliopigwa katika vita, eh? Kuna mtu mgonjwa au ukienda mtu vitani, pengine hajaingia vitani bado, mara akapatwa na maradhi, wanawake inaweza wajibu kwao kuingia kuwasaidia wale jamaa waliokuwa na hali kama hiyo. Walafu watadhmidi jarha, wale wenye majeraha wale, kutua kama mabendeji, vitambaa kufungwa fungwa, ndio tadhmidi zile. Pia wanawake wanaweza kufanya hivyo, utasikia hapa kisa chao. Au lisaki mujahidina, au kuwapa maji wale waliopigana jihadi. Unafahamu eh? Nataka maji waliopigana jihadi. Wanacheza mpira uwanjani, wapewa chupa za maji, wapewa tipa sijui juisi, kila maji ya rangi wanapewa wachezaji mpira. Sasa je, jihadi? Jihadi wao ndio barabara, inahitaji maji hasa. Watu wameenda kupigana jihadi msimu wa jua kali bwana, kama vita vya Tabuk, mvua jua kali. Amesema Kabi kasimulia ile vita vya Tabuk. Haya, wala wujida man yaqumu maqamahunna, na ikawa hakuna anaweza kusimama makamu yao wanawake, basi tabidi lazima waende wanawake hao. Hakuna watu wamepungua, sawa eh? Wako wanawake wanaweza kujitolea kaingia, tambo marhaba. Wajaba alaihinna dhalika ma satri wal afaf, itakuwa ni wajibu kwao kwenda vitani, lakini pamoja na kujistiri na kujizuia afafu. Usitaka tena magonjwa, watu wa magonjwa wanapata majeraha, ingawa sasa mgonjwa mara anashikwa huku akichezwa huku, atainuka mgonjwa tena kwenda kupigana jihadi, huyo ainuki tena mpaka atarudi nyumbani, hatajisikia siku zote vizuri yeye. Haya, wawe na sifa hiyo, wawe pamoja kujistiri na wawe na sifa ya afafu. Wadhakarat kutubu tarikh kathira min nisai wusifna bishajaa, vitabu vya tarehe vimetaja wengi katika wanawake wamesifiwa kwa ushujaa waliokuwa nao wanawake huko nyuma huko. Wakatalna, na wakawa wamepigana, wafukna kathira min rijal, wakawa wamekalia juu kuwashinda wengi katika wanaume. Hawa wanawake walipigana jihadi wamewashinda wengi katika wanaume wapigana jihadi wanawake. Minhunna sayyidatuna Safia ammatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika hao ni Sayyidatuna Safia, mwana Safia huyu shangazi wa Mtume sallam, Safia tu bintu Abdul Muttalib, shangazi wa Mtume sallam. Wakad qatalat yahudiyan, huyu mwanamke huyu Safia radhiallahu anha wardaha Huyu kamuua Yahudi, Yahudia mwanamume tena Yahudi yenyewe kauliwa na Safia. Wa minhunna, na katika wanawake walikuwa mashujaa, Nusaiba as-Salamia. Nusaiba huyu mwanamke huyu kanat shujaatan, alikuwa shujaa naye waqatalat na akawa amepigana. Anasema inna qala inna Umar, wamesema hakika Umar ibn Abi Rabi'a huyu rahimahullah, wajada imra'atan maqtulatan, alimkuta mwanamke ameuawa. Faqala, akasema inna min ankari almanakiri indi qatlu baydai hurratin utbun kutiba alqatlu walqitalu alaina wa ala alghaniyati jarru dhuyuli. Anasema inna min ankari almanakir indi, katika lilokuwa la munkari zaidi katika mambo ya munkar kwangu mimi ni kumuua mwanamke mweupe muungwana utubul. Utubul maana yake almar'atu alfatiya aljamila atawilatu alunuq, mwanamke kijana mtoto bado, aljamila mzuri, atawila mrefu, mrefu wa shingo. Mfahamu? Anasema katika jambo munkari mkubwa kwangu mimi ndio kumuoa mwanamke kama huyo mweupe muungwana utubul, mwenye sifa hiyo mwanamke kwamba fatia, mwanamke kijana mdogo mdogo mzuri tena mwenye shingo ndefu, kumuua mwanamke kama huyo. Alafu akasikitika, alafu akasema kutiba alqatlu walqitalu alaina, kuua na kupigana, haya mambo yamefaradhiwa kwetu sisi wanaume, sio kwa wanawake. Mfahamu eh? Hamna kupiga wanawake, kuwaua. Uislamu hujakubali mambo haya. Na mataifa yanapiga kelele hivyo hivyo, lakini watu wao makafiri ndio wanakhalifu. Wao ndio wanaua wanawake, wao ndio wanaua watoto wadogo, wao ndio wanaharibu kama mazao. Ni vitu ambavyo havitakiwi watu kufanya. Kutiba alqatlu walqitalu wa ala alghaniyati, na kahawa wanawake hawa. Alghaniyati jamu ya mwanamke alghania. Alghania mwanamke aliyejitosheleza na mumewe. Kauli ya kwanza, mwanamke kajitosheleza mumewe, hataki mume mwingine, ule mume katoshelezeka naye ni yule yule mmoja, hataki mume mwingine. Alghania au alghania, mwanamke mzuri kajitosheleza, hata vipodozi hana haja navyo, ule uzuri wake pia kapendeza, hataki hata vipodozi. Ndio alghania. Sasa hii jamu ya alghaniyat. Kuna wanawake wazuri, haina haja hata kujipamba, lakini atakubali wapi mwanamke? Mwanamke atajipamba mpaka atakuwa kama zimu, ataona sasa ndio umependeza, sasa ndio atatoka. Kupamba kavaa vizuri tu kikawaida hivi, hapana. Atajipodoa wewe mpaka kubadilikie wewe useme nani huyu, mbona kaingia mtu mwingine simjui hapa. Kajipamba kwenda kwenda ndio akapendeza kweli kweli sasa. Wallahi, na anaweza akavaa simple bwana, akapendeza akawa akashangaza wote wenzake waliojipura pura. Lakini hakubali. Akae tu atavae tu hivi vidogo hivi. Alafu tu ajitie tu hivi. Atajipura mpaka abadilike, usielewe kumeingia binadamu, kaingia simu ya kaingia jini. Haya. Basi wa ala alghaniyati, na basi anasema juu ya hawa wanawake hao wenye sifa kama hiyo, ima kujitosheleza na mume hana haja mume mwingine, au kuwa mwanamke ni mzuri kajitosheleza hana haja hata kujipamba. Jarru dhuyuli, lao ni kupu nini? Kukokota, kuburuta mikia. Dhuyuli ni mkia, lakini hapa ni nguo ndefu. Au ni kuvaa mavazi marefu yakaburuta chini kiasi cha kwamba hata akipita asijulikane kapitia njia gani, nyayo zile sionekane. Wanawake Arabu wanafanya hivyo. Nchi ziko nyingine watu wanawake wameendelea sasa hivi Kiarabu. Ndio katika wanaongoza kwenda utupu sasa hivi. Wako nchi za Kiarabu wanawake wanaongoza kwenda utupu. Lakini na kuna nchi wanawake wa Kiarabu bado wana adabu zao na heshima yao, wakijijua kwamba ni Waislamu na kwamba ni wanawake. Hadhramauti mwanamke tumekwenda kuna kitimtimu cha mavumbi njiani. Wanavaa mabuibui na garagara chini na viatu, mara nyingine unaweza kuona kiatu kimekatika kanda hivi. Anakwenda alafu anakwenda mbio mwanamke anakata mbwembwe. Sasa wewe utakuwa una haja na mwanamke kama hivyo. Mwanamke huyu mbona kaa hivi sampuli sampuli. Utaona kama hamnazo. Ndio anafanya makusudi sasa wewe usimpende wala usimtamani. Wanafanya makusudi kumbe wenyewe. Wanawake wa Hadhramauti.
Vaa buibui kitimtimu vumbi. Tumekwenda vumbi kweli kweli, vumbi linatoka majabalini na vumbi. Basi wana mtu na ndugu yake kafuatana, utacheka. Mwanamume afuatana ndugu yake wa kike. Yule au mtu kafuatana na mkewe. Yule mwanamke yuko mbele, mwanamume yuko nyuma. Haraka wanakwenda njiani. Lakini sasa hivi kushabadilika. Tumekwenda tumeona hivyo sisi. Sasa hivi kushabadilika bwana. Ndio dunia inakwenda zake. Aya, almusabiq alayhi. Almusabiq alayhi. Anasema almusabiq alayhi. Almusabaqatu takunu ala dawab. Almusabiq alayhi, kile ambacho kinakushindaniwa, eh? Mfano kile nashindania nini? Farasi, punda, kama tutaja bighali, nyumbu ule, au tukisema ndo nani nyumbu tunasema, au ngamia, au nani yule mwingine, punda na farasi na ngamia na tembo, au ndio watu kushindania basi ndio almusabaqa. Almusabaqa takunu ala dawabi, musabaqa inakuwa juu ya nyama, watusama birihani, na mashindano yanaitwa arrihani. Wala tajuzu, basi haijuzu illa ala khamsati anwa'in, isipokuwa katika sampuli tano. Alkhail, farasi, walibili, na ngamia, walbighali, na nyumbu, walhamiri, na punda, walfila, na tembo ndogo. Watano: farasi, ngamia, nyumbu, punda na tembo. Hawa ndio watu wanaweza kupanda kufanya mashindano, kushindana nao wanyama wao. Ng'ombe haikubaliki. Ng'ombe pamoja kwamba watu wanampanda ng'ombe, si ndio? Funga gari na nini, inafaa bwana. Utakuja kubeza chembe. Watakunu ala sihami, na pia musabaka unakuja mashindano kwenye mishare, nyingine inaitwa chembe, mshare unaitwa chembe. Wanahwi, na mfano mshare. Watusama binidhali, inaitwa nidhali. Ukitaja rihani inajulikana mashindano ya wanyama. Ukisema nidhal inajulikana kwa mashindano ya kurusha mishale. Sawa? Naam. Nambari moja, ala khamsati anwai. Ithnani min zawati alkhuf, katika hao ambao wanaofaa kufanywa musabaka, wawili wenye hofu, nao ni tembo na ngamia, wana hofu wale, hawana makwata wale, mfahamu eh? Na hofu laini nyama zao kama hofu zile, sawa. Aha. Wa huwa lahmun la adm, nyama tu, haina fupa, haina mfupa. Al-iblu walfila, ngamia na tembo. Wa thalathu, na watatu, min zawati al-hafir, wenye kwato wale, min zawati al-hafir, wenye kwato eh. Wa ma kana mudawwar, na ile kwa duara, farasi, alkhail farasi, walbighali na nyumbu, walhamir na punda, watu zao zile zimekaa duara, sawa eh? Wa madhawatu dhulfi, ama wale wenye kama dhulf, kama kucha vile, inaonyesha kama ni kucha vile zimekaa eh. Wa huwa ma kana mashkuka, na ile kwa imepasuka mbele, kalbakari, kama ng'ombe. Ng'ombe kwata zake mbele imekaa kama kucha tu basi mbele, kama kucha tumekaa na alafu imepasuka ina wazi, au sio? Naam. Fala tajuzu almusabaqatu alaiha, haijuzu kufanya musabaqa. Wasabqu dhil khufi bil katad, wa huwa majma'u al-katifaini baina al-unuki wadh-dhahri. Sasa wale tembo na ngamia ndio wenye hofu wale. Wasabqu dhil khufi bil katad, na kushinda kutangulia kwamba huyu kafika mwanzo kishindana mashindano ya ngamia au ya tembo ndio wenye hofu mguu, au sio? Kuna laini inachorwa hivi kama wale wanaotembea riadha, akiingiza mguu pale kwenye laini pale, yule ndio mshindi eh? Mguu. Sasa wakati mwingine anapeleka na kifua mbele, anataka kuitupa, lakini mazingatio ni mguu pale eh? Kwenye riadha, si ndio? Kwenye tata akitia mguu pale papo, yule ndio mshindi. Sasa ule mguu ule ndio umempatia ushindi. Yule mwingine tena akaja katia mguu baada ya sekunde tu, kishatanguliwa. Sasa hawa wenye hofu ndovu na ngamia, ili ahesabike aliofika mwanzo nini? Anasema wasabqu dhil khufi bil katad, na kushinda na kutangulia kwa yule mwenye hofu ni katad. Katad ni kitu gani? Wa huwa majma'ul katifaini, ni pahala kwenye mkusanyiko wa mabega yake mawili yale, katif hizi, baina al-unuqi wa dhahri, Baina ya shingo na mgongo. Ina maana sehemu hii ndio akifika pale pap, ule mkonga wake akaonyesha mbele, hajashinda bado. Ule ngamia ana shingo ndefu, shingo yake imefika bado mpaka afike sehemu hii. Na kwenye laini wenyewe wanatambua. Wanaweka mipango yao, umefahamu eh? Kama mtu haja kuona atazame sasa, pengine Uhindini kwa wanapeleka ndovu mbio mashindano, au Arabuni wanapeleka ngamia, au sio? Unaweza ukaona ukazingatia, ukasema leo nataka nitazame sasa wao wanamchukua mshindi kwa vipi? Haya, wasabqu dhilhafiri bilunuq, na yule mwenye kwata yule farasi, punda na nyumbu ule bighal, wale kwa shingo tu, shingo tu ikifika kitangulie shingo yake, kisha shinda yule. Wala haiko yote kwa wote, hamna mazingatio kwenye miguu eh? Yule mpaka kipande hichi kiingie, ngamia na tembo. Hawa shingo tukitokeza pap kafika pale basi. Haya, nambari mbili, watakunu ala sihami wa nahwiya. Nambari mbili nasema kabunduki, bunduki rasasi wa tini, kama bunduki ya risasi na bunduki ya udongo pia inaweza, wa nahwiya na mfano wake, sio mishale tu, pia na bunduki. Sema tunge bunduki risasi pia inaweza kufanya musabaka kurusha bunduki inayotumia risasi au bunduki inatumia udongo eh. Kwa udongo baki watu vijiwe ndani, walafu watu wafetua. Sawa. Haya, lianna lahu nikayatan, lianna lahu nikayatan, na una ina kutesa na kuumiza fil harbi, katika vita, ashaddu min asam, tena zaidi kwa ukali zaidi kuliko hata mshale bunduki eh. Piga mtu risasi kaanguka chini, angufa hapo hapo. Piga risasi ya kichwa tena kuna kuinuka hapo, au risasi ya kifua. Haya, watusama binidhali fasabqu ya umu rihana wanidhal. Kwa hivyo hii sema musabaka inaenea kwa yote mawili, kwa nidhal na kwa arrihan, kwa mashindano yote tutajwa hapo itakuwa kisa musabaka imeingia, ima kwa nyama au kwa hiyo kurusha hizo silaha eh. Anasema almusabaqu alayhi qawluhu almusabaqatu takunu ala dawabi wa tusamma birihani wala tajuzu illa ala khamsati anwa'i alkhayl wal-ibil wal-bighali wal-hamir wal-fila wa takunu ala sihami wa nahwiha tusamma bin-nidhal. Asibaq, kushindana qayyadahu as-sabiquna, wamefunganisha waliotangulia, bima, kwa kitu ambacho kana alayhi fi alimi, kitu ambacho ilikuwa katika zama zao wakitumia wao, wahasaruhu, na wakawa wamedhibiti, fi khamsati min alhayawanati, katika wanyama watano, kwa sababu wao ndio wakifanya huko nyuma, sawa eh? Katika wanyama watano, wa hiya alkhayl walibil walbighal walhamir walfila, shataja. Ama dhawatul dhulf, ama wale wenye kucha wale almashquq, kama zile kwata zao zimepasuliwa zile kutoka mwanzo. Ama dhawatul dhulf eh, wale ama wenye zile kama kucha kama ng'ombe zile kwata zake zile, liljari mashkuk almashkuk zilizopasuka, kalbaqari kama ng'ombe, walghanami na mbuzi na kondoo, wala yakunu sibaku biha, haiwezekani kufanya mashindano hawa eh, musabaka, liannaha laysat dhatu istidadi lijari, kwa sababu hawakuwa wenye maandalizi ya kwenda jari ya kwenda katika mambo kama hayo. Lakini hal yuqasu alaiha alyawm ad-dababat wa sayarat haythu halat alyawm mahalla tilka alhayawanat. Je, uweza katika kiasi kwamba sasa hivi vita kuna magari yanaingia misituni eh, na kuna vifaru vitenki hivyo vinaingia. Je, vifaru na hizi gari unaweza kufanya musabaka tu kushindana na vifaru au mbio namna hii, pelekana kufanya musabaka wa vifaru au kwa gari eh? Wanasema qalu, wamesema swala ilikuwa limetupwa hili. Qalu, wamesema min nahiyati fiqhiyya, kwa upande wa kifiqhi, yuqasu alaiha ghairuha, kutoa kiasi juu ya hivyo, juu ya wanyama ndizo silaha zotajwa hapo mwanzo, vitu vingine aliyom leo hii hivyo, toa kiasi hivi vitu hivi vilivyotajwa hapo. Kataja huyu dhakara Abul Faraji Ibn Qudama rahimahullah fi kitabihi Ash-Sharh al-Kabir, qawluhu, neno lake tajuzu al-musabaqatu ala dawabi, Inajuzu kufanya musabaka juu ya wanyama, wal khayli, farasi, wal aqdam, na kwa nyayo mbio pia aqdam, wasufuni, na majahazi, wal mazariq, na vihori ya masauraq, vihori vidogo vidogo vile, wasail alhayawanat, na wanyama wote. Intaha, kamaliza maneno yake. Ashahidu hapa, ushahidi wa maneno kwamba nini? Asufun walmazariq la'allahu yuqasu alaiha ad-dababat wasayarat, ushahidi kwamba ametajwa hii jahazi na hivi vihori. Kwa hivyo kumeingizwa jahazi na vihori, na huko nyuma ilikuwa hakuna, basi na dababati na sayarati zitaingia vifaru, dababati dababati vifaru na hii nini na gari pia watu watafanya mashindano utafanya. Naam. Walhukmu, na hukumu yaduru maa al-illa, hukumu inazunguka pamoja na ile sababu. Fa kullu ma nahtaju ilayhi fi alharbi, kila ambacho tunahitaji sisi katika vita, yajuzu sibaqu fi, najuzu kufanya mashindano na kitu kama hicho ambacho kiwa watu wanatumia, illa alladhi fihi dararun au idhaa, ila kitu ambacho ndani yake itapatikana madhara au kuudhi. Pia tuwatamiliki kila mtu ndege zile za kivita, mtu kila mmoja kuendesha, kuzipigisha mishale juu kwa angani, kuzipigisha kama watu wana nafasi utafanya mashindano, ndio mapigano leo, si ndio bwana? Peleka ndege kurusha kupita angani. Haya, tufike hapo, wallahu rasulu alam. Tutakuja kuendelea na sharti za musabaka sasa wiki ijayo inshallah taala. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.